Chochote hapo. Kwa hiyo ukipiga mstari wako hapa, unakuja unaona kabisa hii inchi 2 tuliyoongeza iko nje ya huu mstari wako uliopiga hivi. Unafanyaje? Kwa sababu hii suruali tutakapokuja kutengeneza linda hapa, hii itarudi hivi. Kwa hiyo tunaianzia mwanzo hapa. Tunaianzia mwanzo hapa. Kwa hiyo suruali yetu hapa tukianzia mwanzo, kiuno itakuwa hapa, tukiongeza inchi 2 hapa tunajikuta tuko ndani ya vile vipimo vyetu. Kwa hiyo hii hatutaitumia tena kwa sababu tumerudi hivi. Bila shaka hapo umenielewa. Sasa tukishamaliza hapo, tuta shape fulani hivi, unyama fulani hivi hapa. Tukisha shape huu unyama tayari kwa juu tunakuwa tumemaliza. Sasa tukishamaliza hapo, tunakuja tunaweka alama ya linda letu litakapokuwa. Linda letu litakuwa 3.5 kwa inchi 1.5 hapa. Kwa hiyo linda letu litakuwa hapa at the middle. Umeona hapo? Umeona hapa? Hapa ndio linda letu litakapokuwa. Kwa hiyo tukishamaliza hapa, tukishatengeneza linda letu hapa la inchi 1.5, kiuno chetu ni 8.5 hapa, tunabakiza nusu hapa ambao tutakuja kuitengenezea kuimaliza kwenye fries. Umeona hapo tajiri? Kwa hiyo tukishamaliza huku juu, huko juu ndio kuna vipengele vyote kabisa. Tukishamaliza huku juu, tutakuja kutengeneza urefu wetu wa mteja wetu. Urefu ana 36.5. Tutaweka hapa 36.5, tunaongeza inchi hii suruali tutawekea turn up, turn up, turn up. Unajua turn up eh? Tutawekea turn up. Kwa hiyo tutaongeza inchi 3 za turn up. 1, 2, 3. Kwa hiyo hatutaki kunyosha kuingia huku ndani, tunatakiwa tunaibendisha kidogo hivi, tunaibendisha kidogo hivi hivi. Kwa nini tunaibendisha? Nitakueleza baadaye wakati wa kunyoosha suruali yetu. Sasa tukishamaliza hapo, kitu kinachokuja hapa, tunachokuja kukiweka hapa ni kutoka hapa mpaka hapa tunapima goti inchi 10. Hapa mpaka hapa tunapima inchi 10. Inchi 10 yetu hapa ndio sehemu ambapo tunapima goti. Goti ana 17. 17 tunagawa kwa 2. Sasa basi tunaangalia sehemu ambapo ni katikati 17. 17 tunaiweke hapa. Hapa tutaweka hapa 17 gawa kwa 2 8.5, na hapa 8.5. Umeona? Kwa hiyo tutakuja kabisa hapa. Hapa tutakuja tunaweka rula yetu hii hapa. Namna hiyo. Kishamaliza hapo, tunaenda kutengeneza hapa pia. Maana vipengele ambavyo vinafuatwa. Sasa basi tukishamaliza hapo, tutakuja tutaweka 12.5. Tunagawa kwa 2 pia, ambayo ni 6 na robo hapa. 6 na robo hapa, 6 na robo hapa. Kwa sasa hii kwa sababu ni ya turn up. Kutoka hii inchi 3 hapa utaingiza pia hapa inchi 3 hapa. Kishapiga hapo, hapa pia kama hapa kutakuwa na 6 na robo na hapa pia kutakuwa na 6 na robo. Hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu kwa nini? Lazima palingane ili unapokuja kukunja tanapu yako isiwe inazidiana sehemu. Elewa tajiri yangu. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, tunakuja tunaweka rula yetu hii ya shape namna hii, tunaichongea hapa. Tukishaichongea hapa, hapa tunanyoosha sasa.
Namna hiyo. Ukiingia hivi kidogo unakuwa hujakosea, kwa sababu inaporudi hivi lazima kilichoko hapa hapa pia kiwepo. Hiyo itakusaidia baadaye. Hivi ndivyo structure ya kitambaa cha mbele inavyoonekana kwenye swali yetu ambayo tunaenda kujifunza. Tunaenda kukata sasa hapa. Kumbuka alama zako za linda uziweke zionekane. Unaona hapo tajiri? Nichukulie simu huko. Stani. Changamoka huko. Sasa basi, baada ya kuwa tumemaliza kupata vitambaa vyetu vya mbele kama hivyo, kwa hiyo tutaweka alama yetu ya ile linda hapa, alama yetu ya linda hapa. Wait kidogo, inchi 3.5. Sawa. Nusu. Hapa tutaweka alama yetu vizuri na huku pia. Kwa hiyo hii itakuwa ni ya mfuko. Kwa size yetu tutaweka inchi 5.5. Sasa kitu kingine ambacho unatakiwa kuelewa, sio lazima ile ulioshuka hapa kwamba ndio uwekee hapo, kwa sababu size nayo hii risani ikiwa ndefu ina madhara pia kwa mtu anayevaa. Hapa mbele zinakuwaga hazikai vizuri, kwa hiyo unaweza kaipunguza pia. Hapa niliweka 6 kwenye kukata, lakini kwenye kushona mimi nitaweka 5.5, inakuwa ni unyama zaidi. Alafu tukishuka huku down, hapa ndio suruali yetu inaishia. Hizi tumeweka za turn up, kwa hiyo lazima palingane kama nilivyokuambia. Kwa hiyo unachokifanya wewe ni kulinganisha hapa, umeelewa? Kisha kutengeneza turn up yako isikusumbue. Na hivi ndivyo kitambaa chetu cha mbele kinavyoonekana. Tuenzetu kwenye kitambaa cha nyuma chap chap. Kwa hiyo baada ya kuwa tumetoa kitambaa cha mbele, unaweza kuona kitambaa cha mbele tumetoa upande huu kwa nani, lakini tunafanya tunapindua, yani huku wa huku wa huku wa huku wa huku. Kama hivi. Umeelewa? Mwanzoni tulikata hivi. Umeelewa? Kwa hiyo tunapokuja kupata kitambaa cha nyuma tunakata hivi. Sasa mtu mwingine atakuja na swali, kwa nini upindue? Kwa nini usiendelee kufanya hivi? Tunaweka huku kwa sababu ukiangalia